One, two. Sawa, sawa, sawa. One, two. Mic check, mic check. One, two. One, two. Sawa, sawa, sawa. Basi wakaaji wa eneo hili ambao ni eneo mzuri sana kati ya maeneo yale mengine yote. Haya basi, nimeweza kurejea tena kama jinsi ambavyo Mungu alivyokusudia kutoka mwanzo. Najua ya kwamba wengi wamekwisha patana nami katika sehemu mbalimbali na pia wengi wananijua. Haya basi, mimi sinanga jambo lingine isipokuwa tu kuzungumza kuhusu ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni ama uzima wa milele. Neno lolote ambalo lililotoka kinywani mwa Mungu ambaye kwa jina lingine Yawe, neno lolote ambalo alizungumza yeye mwenyewe na pia Yesu naye akashuhudia. Sasa basi, mimi sinanga lingine na sinanga lingine la kuongea mpya isipokuwa hilo hilo tu ambayo Mungu alizungumza na pia Yesu naye mwenyewe akashuhudia. Basi unaponiona hapa itakuwa Mungu akasema na pia Yesu naye akashuhudia. Basi kinyume na hayo yote, basi itakuwa ni uongo na ni uongo kabisa. Nikaweza kukuambia ya kwamba mimi sijasimama na dini yoyote ile ama kanisa yoyote ile. Basi pia mimi si Muislamu, usije ukafikiria ule ndugu yetu Muislamu. Mimi si Muislamu na pia mimi si wa dini yoyote hapa ulimwenguni. Basi mimi ni mjumbe katika kuwasilisha ujumbe ambao Mungu aliagiza naye Yesu mwenyewe akashuhudia. Mungu aliagiza naye Yesu mwenyewe akashuhudia. Basi kwa hivyo, kwa yule ambaye anayependa ukweli, najua ya kwamba atakuwa wa kusaidika, naye yule ambaye hapendi kusikia ukweli, basi atakuwa ni mtu ambaye hatapata usaidizi wowote ule, kwa sababu si wote waipendao kweli. Unapoambia mtu ambaye alikuwa ni mwizi, mtu ambaye ni mwizi, tuseme unamfahamu hata jina, mfano tu nitumie mfano wa jina Mwangi. Tuseme Mwangi katika eneo hili unamfahamu kuwa ni mwizi. Sasa ukienda kwa Mwangi kumwambia, unajua wewe Mwangi, wewe ni mwizi, unajua wewe kama wewe ni mwizi itakuwa ni vita. Ndio maana nikasema ya kwamba wengi hawaipendi ukweli, wengi hupenda sana kuambia uongo. Kwa hivyo hii ni kutayarisha mafikiria yako kwa yule ambaye anayesikia kweli, anaposikia kweli ikitangazwa mahali fulani, basi itakuwa ni wakati wako ukaweze kusikiliza, na yule ambaye hapendi kulisikia, hapendi kusikia ukweli, basi itakuwa pia ni kama matusi kwake, Ni kama atasikia ni kama anatusiwa, kwa sababu hakuna jinsi ambavyo naweza vumilia nisiongee ukweli alafu ikue ati kuna yule ambaye hataki kusikia. Sasa ni wakati wako. Ikiwa haupendi ukweli, basi safari ya kutoka mahali ambapo ulipo imeanzia hapo, uende mbali mahali ambapo hautaisikia hiyo sauti, kwa sababu ile ujumbe ambayo itakuwa ikineno hapa si ile ambayo imezoewa katika dini, imezoewa katika madhehebu tofauti tofauti, kwa sababu huko ni mambo ya prosperity. Utabarikiwa, utainuliwa, utapokea makonteina kutoka China, alafu unaambiwa receive. Sasa haya mambo basi ukiyahitaji, naona mhubiri wako ndiye atakuwa wa kukusaidia, kwa sababu mimi ni vile ambavyo Mungu alizungumza kwa kinywa chake na Yesu akashuhudia. Na ikiwa hautafanya, na yeyote ambaye afanyangi jinsi ambavyo Mungu aliagiza naye Yesu akashuhudia, basi huyo atakuwa ni kama wa kusikia matukano kwake, ni kama wa kusikia, ni kama porojo kwake. Lakini yule ambaye aipendaye kweli, basi atakuwa kuvumilia na pia mwishowe atakuwa kusaidika. Kwa hivyo, wadugu na wadada katika eneo hili, najua ya kwamba utakaposikiza kwa umakini, samahani, utakaposikiza kwa
Naekanga ngofia hapo. Sija hata naiseka tu hapo kando.
yes.
Asante.
Kwa hivyo basi itakuwa ni hivyo, itakuwa ni hivyo. Mungu akasema naye Yesu akashuhudia, kwa sababu wewe hutoka mahali ambapo tuseme ni Sunday ama siku ya Jumamosi ama Friday, unatokanga ukielekea kanisani, ukielekea kanisani kwa sababu ya kutafuta ufalme wa mbinguni na ufalme wa milele. Basi hayo tunayofanyanga, hakuna yote ambaye apendangi uzima wa milele, kwa sababu hata ukiuliza mwenda wazimu ama anaweza taka ufalme wa mbinguni, atakwambia hivyo hivyo tu, anaitaka na anaigojea sana. Ukiuliza mlevi ama anaweza upenda ufalme ama uzima wa milele, pia yeye atakujibu hivyo hivyo tu. Sasa nataka tujue ama ufalme wa milele tutaipata namna gani?
Kwa sababu saa hizi hatuwezi sema ati ufalme wa milele iko kanisani, iko katika dini ama dhehebu yoyote ambayo unayoenda. Sasa kwanza kabisa unaweza jiuliza hii swali, mbona utoke kwa hii kanisa? Mbona uache hii kanisa njiani alafu ingie nyingine? Mbona uache kanisa njiani alafu ingie nyingine? Huku unajua kuna makanisa mingi, kuna wao wanaoshiriki huku na kuna wengine Roysambu. Sasa utapata utaacha kanisa huku uende Roysambu. Sasa yenye ambayo iko huku Mwiki, mbona ukaiacha? Je, kwani ni gazeti inasomangwa? Sasa basi, hiyo ndiyo shida ambayo nimeweza kuwekwa katika ulimwengu ili kuitatua kama jinsi ambavyo ilivyo. Shida iko wapi? Shida ni gani? Na shida iko wapi? Wacha kwanza tujue uzima wa milele ni kusema nini. Uzima wa milele nikasema ya kwamba hakuna yeyote ambaye asiyetaka uzima wa milele. Jangili atautaka uzima wa milele, mlevi, kahaba, wote wanautaka uzima wa milele. Acha tusikie uzima wa milele tutaupata namna gani? Kitabu nikianza kitabu cha 17 mstari wake wa 3, 17 kitabu 17 kitabu cha Yohana, Yohana 17, Injili ya Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Inasema hivi, Injili ya Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na pia Yesu uliyemtuma. Kwa hivyo uzima wa milele ni kumfahamu Mungu wa pekee wa kweli na pia Yesu aliyetumwa. Sasa ukisha fahamu Mungu wa pekee ni nani na Yesu ni nani, unayo uzima wa milele. Ukishafahamu Mungu ni nani, na inapozungumzia hivyo sizungumzii kuhusu majina, kwa sababu unaweza mjua kama Jehova Jireh, Jehova Shama, haya majina yote ni yake. Na pia kwa jina la Kiebrania Yahweh ama Yahua, hiyo ni majina ambayo ni yake. Lakini ni mimi sijakuja kuzungumzia kuhusu majina. Hiyo ni mada ambayo ni mada ukitaka tuiongee tunaweza izungumzia, kwa sababu jina lake ni la Kiebrania ni Yawe ama Yehua.
Basi kumjua Mungu si jina, na kumjua Yesu si jina. Kwa Mkikuyu Yesu, kwa Mkamba Yesu, Yesu, kwa Mjaluo. Sasa sizungumzii kuhusu haya majina pia, kwa sababu jina la Kiebrania pia alikuwa akiitwa Yashua ama Yehoshua. Hayo ni majina ambayo yanayomwakilisha unapozungumza ujumbe. Basi nikasema ya kwamba kumjua Mungu na kumjua Yesu kulingana na Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Hiyo inaonyesha ya kwamba kumjua Mungu na kumjua Yesu unayo uzima wa milele. Basi acha tukafahamu kumjua Mungu namna gani. Ni kusema Hosana Lord, ni kumuita majina ambayo ni majina ya kumpendeza, yanayompendeza. You are the king, there is none like you. Sasa ni kusema hivyo. Acha kwanza tukajue kitabu ni cha barua ya Yakobo, Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 na 4. Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 na 4. Inasema hivi. Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 na 4, ni wa 3 na 4. Nasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa twashika amri zake. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua Mungu, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye anamjua na hashiki amri zake, yeye ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Yeye asemaye anamjua na hazishiki amri zake, yeye ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo kumjua Mungu si jina. Kumjua Mungu ni kufanya kulingana na jinsi ambavyo yeye atakaye, ni kufanya jinsi ambavyo yeye anavyotaka. Hiyo ndiyo kumjua Mungu na kumjua Yesu. Ikasema ya kwamba na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tushika amri zake. Yeye asemaye anamjua wala hashiki amri zake, yeye ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Yeye asema anamjua Mungu na hazishiki amri zake, huyo ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo kumjua Mungu ni kutii amri zake. Kumjua Mungu ni kutii amri zake. Yeyote ambaye anayesema anamjua na hamjui na hazishiki amri zake, huyo ni mwongo na hata kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo kumjua Mungu ni kuzishika amri yake. Basi yeye asemaye anamjua na hashiki amri zake, yeye ni mwongo wala kweli haimo ndani yake. Kulingana na hiyo mstari, wacha kwanza tukaweze kufahamu kweli ni kusema nini, kwa sababu Inasema ya kwamba mstari wake wa 4, yeye asemaye anamjua na ashiki amri zake, yeye ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Basi kweli ni kusema nini? Kwa sababu pia katika kitabu cha 17 mstari wake wa 17 Yohana 17 mstari wake wa 17 inasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo kitu ambacho kinaweza tufanya tujue kweli ni kusema nini, kwa sababu nikasema ya kwamba nilipokuwa nikianzia hakuna yeyote ambaye, ni wachache sana waipendayo kweli. Na wewe pia unaendanga mahali ambapo unaendanga kanisani, kuna wale ambao wanaendanga kusikia kweli ni kusema nini, na wanaendaga pahapo kwa sababu wanataka kujua uzima wa milele. Sasa hiyo ndiyo jambo ambalo tunapaswa kuliangalia vizuri, tukaweze kujua ama ukweli iko kwa dini, ama ukweli iko kwa dini, ama ukweli ni kutoa ushuhuda. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amenionekania, sijasikia kurudi nyuma, bado nasikia kwenda na mbele. Je, ni kusema hivyo? Kitabu cha Zaburi, Zaburi 115, Zaburi 115, 115, 142 inasema hivi. Zaburi 115 142, Zaburi 115 142, tukaweze kujua ukweli ama ni kwenda kanisani ama iko kwa dini ama iko wapi, iko msikitini, iko wapi? Ukweli ni kwanza ni kusema nini? 142, Zaburi 100, 115 142 inasema nini? Zaburi 119, Zaburi 119 142.
Yasema hivi:
Samahani, inasemaje?
haki yako ni haki ya milele,
Haki ya Mungu ni haki ya milele
na sheria yake ni ya kweli, na sheria yako ni ya kweli.
na sheria ya Mungu ni kweli. Rudia.
Haki yako ni haki ya milele,
Haki ya Mungu ni haki ya milele
na sheria yako ni kweli.
na sheria yako ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hivyo kweli ni sheria.
Ni sheria.
Kweli ni sheria.
Kweli ni sheria.
Kweli ni sheria. Hebu nisaidie kitabu Cha Isaya 8 mstari wake wa 20.
Isaya.
Isaia 8 mstari wake ni wa 20. Tumekwisha kujua kweli ni sheria. Acha tujue hiyo sheria inaambatana na nini kingine. Hiyo sheria inaambatana na nini kingine? Isaya 8 mstari wake wa 20. Isaia 8 mstari wake wa 20. Ni polepole tu. Sisi hatunanga haraka. Tukishaingia mahali fulani.
Isaia ni 8 mstari
Isaia 8 mstari wake wa 20.
20. Na waende kwa sheria na ushuhuda,
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
ikiwa hasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka kwa hao hapo na asubuhi.
bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Aha.
Kwa hivyo ni sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu. Sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu. Yote ambaye hata akuwe kwa Biblia nawe azungumzie kuhusu sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu, basi huyu atakuwa ni mwongo.
Aha. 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 Ni muongo kabisa.
Idha akuwe kwa Biblia ama akuwe nani, huyo atakuwa mwongo ikiwa azungumzie kuhusu sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Muongo kabisa. Aha. Ah.
Acha tusikie sheria ya Mungu inahusiana na mambo gani?
Ah.
Hebu nisaidie na Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 13.
Aha.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 13, inasemaje? Kwa sababu tumekwisha sikia kweli ni sheria, na hii sheria haitimizi peke yake.
Aha.
Kuna jambo lingine tukasoma katika Isaya 8 mstari wake wa 20, naenda kwa sheria na ushuhuda. 4 mstari wake wa 13.
Aida.
4 mstari wake wa 13. Isaya 8 mstari wake wa 20 ikasema ya kwamba waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Inasema aha. Aha. Eh.
Kwa hivyo ni sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu. Mungu akasema na Yesu akashuhudia. Kinyume na hayo, hiyo ni uongo milele. Hebu soma
Kumbukumbu la Torati 4:13 yasema
tusikie sheria inahusiana na mambo gani?
akawahubiri agano lake
Mungu mwenyewe akahubiri kuhusu agano lake
alilowaamuru kulitenda,
aliloamuru kuitenda, yaani zile amri 10,
yaani zile amri 10, akiziandika juu ya bao mbili za mawe.
akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Ehe, endelea.
Yawe akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na kuhukumu.
Mungu akaamuru mjumbe wake. Kwanza kabisa Mungu akazungumzia kuhusu amri 10.
Aha.
Yeye mwenyewe akahubiri kuhusu amri 10 na akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Aha. Aha.
Pia akasema nini? Ehe, akaagiza, endelea.
Yawe akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu.
Sasa kisha baadaye akaamuru mjumbe wake Musa akaweza kuhubiri kuhusu maagizo na hukumu. Akaamuru mjumbe wake Musa.
Aha.
Unajua kuna mtu ambaye anasema ati sheria ilikuwa ya Musa, haikuwa ya Mungu.
Hapana, sheria haikuwa ya Musa.
Sheria haikuwa ya Musa.
Sheria ilikuwa ya Mungu.
Musa alikuwa mjumbe ama custodian.
Ya custodian.
Musa alikuwa mjumbe ama custodian.
Aha.
Kwa hivyo unapochanganywa ati sheria ilikuwa ya Musa, yeyote ambaye anayekuambia hivyo, jua huyo anakudanganya na kweli ya imani yake, na kuwa pia hamjui Mungu.
Aha. Ah.
Yeye ni kusema tu anasemanga namjua, lakini hamjui Mungu.
Ah.
Kwa hivyo Mungu katika kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati ile mstari wake wa 13 akahubiri kuhusu Amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili, na pia akazungumzia kuhusu maagizo na pia hukumu ya haki.
Hamjui kamwe. Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. Mm. Aha. Mm. Haki.
Sasa hiyo ndiyo sheria, hiyo ndiyo sheria.
Eh. Hiyo ndio sheria.
Kwa hivyo yeyote ambaye kupitia sheria jinsi ambavyo Mungu alizungumzia na ushuhuda wa Yesu, nikasema ya kwamba awe kwa Biblia,
Aha. Eh. Eh. Aha.
awe nani, akuwe anaongea kinyume na hayo Mungu alizungumzia, basi hiyo ni muongo na ni muongo daima milele na milele daima.
Awe nani? Aha. Eh. Kabisa. Eh.
Kwa sababu Mungu hajisemei.
Ajisema.
Alipokuwa akizungumza kuhusu sheria, halafu Yesu akawekelewa kuwa alipokufa, alipokuwa akifa,
Ah. Mm. Aha.
ati alisulubisha, ati yote yaliisha, ati alisulubisha sheria
Ah. Ah.
msalabani Golgotha.
Mm.
Ati sheria ikaisha. Yesu alimaliza sheria. Acha tumuulize Yesu, kwa sababu hebu jiulize swali hii, ni Yesu alisulubiwa ama ni Yesu alisulubisha sheria?
Aha. Mm. Ni Yesu alisulubiwa.
Ni Yesu alisulubiwa. Swali kwako, aliyesulubiwa ni nani?
Ni Yesu mwenyewe.
Ni akili kidogo tu ambayo unatumiaga kukula ugali.
Eh.
Hawezi maliza ugali mbele ya boga, na hawezi maliza boga mbele ya ugali.
Aha. Mm. Mwenyewe.
Na pia ni akili kidogo unayotumia kula miwa. Hawezi meza hiyo konde ya miwa.
Mm.
Wewe utakunywa supu, utaigongagonga na meno, alafu mwishowe hiyo jani utaitema, ama hiyo konde utaitema.
Uteme.
Hivyo hivyo tu. Ni akili ambayo ni hata hauhitaji ati ujue mengi. Yesu, tumuulize Yesu,
Eh. Eh.
ni wewe ulisulubisha sheria ama ni wewe ulisulubishwa msalabani? Yesu tujibu, tuambie Yesu. Mathayo 5 mstari wake wa 17
Mathayo 5:17
inasemaje?
yasema, msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua torati au manabii.
Sikia Yesu venye anasema, ati msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii.
Nilikuja kuitangua torati na la, si kuja kutangua bali kutimiza.
La, Yesu anakataa kabisa, abadan.
Eh.
La, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Mm. Eh.
Endelea.
Bali kutimiza.
Bali kutimiliza.
Kwa maana amni nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Kwa maana mimi nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati
yodi moja wala nukta moja haitaondoka hata yote yatimie.
haitaondoka hata yote yatimie.
Eh.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe hakuja
Eh.
kuondoa sheria.
Hakuja kuondoa sheria.
Yesu mwenyewe hakuja kuondoa sheria, alikuja kuitimiliza.
Eh. Eh. Kuitimiliza.
Alikuja kuitimiliza.
Eh.
Kwa hiyo yeyote ambaye anayesema sheria iliisha na kujitetea na maandiko ya Paulo,
Eh. Eh. Mm. Aha.
wewe chunga.
Huyo muongo kweli, ajidanganya yeye mwenyewe.
Ukifikiria ati hatujui haya maandiko, ati ya Roma 7, ati Roma 14, ati yeyote ambaye ati hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Mhm. Mm.
Wacha tukuanza tumfahamu kwa kifupi tu, kwa sababu pia naona mvua inakuja, hatutakaa sana.
Aha. Aha. Mm.
Tumjue habari ya Paulo, alikuwa ametumwa kwa akina nani.
Aha. Eh.
Kwa hivyo usije ati kujitetea ati ya Korintho wa kwanza ikasema, ati Aroma ikasema, ati ya Galatia ikasema, wewe ati ikatae sheria ya Mungu ukijitetea.
Mm.
Hebu kwanza nisaidie tumjue Paulo alikuwa mahubiri yake alikuwa kwa akina nani?
Aha.
Galatia 2 mstari wake wa 7 inasema nini? Nikasema ya kwamba iwe ni nani awe azungumzii kuhusu sheria ya Mungu, awe ni pasta, awe ni bishop, awe ni archbishop, awe ni reverend, awe pia ako kwa Biblia, basi huyo ni mwongo kabisa.
Galatia ngapi?
Galatia 2 mstari wake wa 7. Kwanza tufahamu haya maandiko, watu hujitetea sana sana, wahubiri hujitetea ati hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Sasa tunaweza iba bila yeyote kutuuliza swali.
Nasema hivi ya Galatia 2:7. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekadhibiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro alivyokadhibiwa injili ya waliotahiriwa. Nani huyo anazungumzia haya mambo?
Ni Paulo.
Hebu nisaidie, acha tuache kujisemea sisi wenyewe.
Aha.
Galatia 1 mstari wake wa kwanza. Yeye mwenyewe anajisemea ni nani? Galatia 1 mstari wake wa kwanza.
Paulo mtume,
Mimi Paulo, Paulo mtume kabisa, iko sawa kabisa.
si mtume wa wanadamu.
Iko sawa. Achana. Kwa hivyo ni Paulo aliyekuwa akizungumzia na habari yake katika Galatia 2 mstari wake wa 7 imesema ya kwamba yeye alitumwa kwa wasiotahiriwa. Kwa wasiotahiriwa kwa lugha nyingine ni vipi? Ni vipi? Ama kwa Kikuyu wanaitangwaje?
Felix. Ihe.
Ihe. Kwa hivyo unapojitetea ati na maandiko ya Paulo ati akasema ati nini? Kwa hivyo ukija hapa kuuliza swali, maandiko ya Paulo yawe kando kabisa.
Aha. Aha. Kabisa.
Kuja sasa ukatae sheria ya Mungu na ushuhuda wa Yesu na namna nyingine, na ujue ya kwamba yote ambaye anaweza jitetea atikuwa sheria ya Mungu iliisha, sasa huyo jua ya kwamba huyo ako na shida mingi sana huyo, kwa sababu mbona ukatae sheria?
Aha.
Na mtu ambaye anaweza kukataa sheria ni shetani peke yake, kwa sababu shetani ni yeye atakangi sheria, ni yeye muasi wa sheria na hawezi itaka sheria.
Aha. Yatakangi sheria.
Kwa hivyo unaposema ati sheria iliisha na unapokataa sheria, sasa jua ya kwamba wewe ni shetani, wewe ni shetani, kwa sababu yeyote ambaye ya shetani yeye mwenyewe ndiye ambaye anayekataa sheria ya Mungu na ushuhuda, period.
Hawezi itaka kamwe. Aha. Aha. Kabisa. Ni shetani. Aha.
Hakuna kitu kingine. Hebu nisaidie,
Aha.
hebu nisaidie. Tumekwisha sikia hiyo habari, unaweza kuja hapa kujitetea nayo, hiyo imepigwa marufuku kabisa, daima milele na milele.
Aha.
Kwa hivyo nikasema ya kwamba
Aha.
sheria ya Mungu haikuisha, na Yesu hakusulubisha sheria mtini ama msalabani, ama msalabani.
Haikuisha.
Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe, unajua anasemanga ati Yesu alitundikwa msalabani, na hiyo ni uongo daima. Utakapojua ati hata Yesu mwenyewe hakusulubiwa msalabani, kwa sababu msalaba ulikuwa ni Warumi ambao walikuwa wakisulubisha mtu kwa msalaba, lakini kwa sababu Yesu alikuwa Myahudi, yeye alisulubishwa.
Aha.
Wayahudi walikuwa wakimsulubisha mtu kwa mti, walikuwa wakimtindika mtu kwa mti. Kwa hivyo Yesu, hiyo ni kuonyesha ya kwamba hangesulubishwa msalabani, hangesulubishwa msalabani.
Angesulubishwa msalabani.
Nikasema ya kwamba
Aha.
Mungu hajawahi badili na hakuna sheria mpya ambayo tumekuja kuizungumzia.
Aha. Hakuna sheria mpya.
Ni hiyo hiyo tu ambayo inapiga marufuku katika dini ati iliisha.
Ni ile ile tu ilipeanwa mwanzo.
Ndio maana kwa sasa utaona hii mulika mwizi.
Aha.
Hii mulika mwizi, mbona usaijiuliza swali, mbona ikaitwa mulika mwizi?
Aha. Ah.
Hiyo ni kuonyesha katika hii sehemu ya Bookshine kuna mwizi, kwa sababu haingeitwa mulika mwizi, ingeitwa mulikia mtu njia aone, ibadilishwe jina.
Aha. Ah. Aha. Ah. Mm.
Hata inaweza itwa mulikia mtu kazi yake anapofanya, lakini tazama sasa iliitwa mulika mwizi, kuonyesha katika hii sehemu yote kuna wezi ama kuna mwizi.
Mulika. Aha. Mm. Mm.
Na sasa before uchangamkie huyo mwizi katika hii eneo, before upige huyo mwizi, kwanza tafutana na mhubiri ambaye
Aha. Ah. Aha. Mm. Ah.
anayesema hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Ah. Ah.
Tutuwege niwe wa Ngai ate watho wa Ngai nĩwathirire.
Eh.
Kwanza huyo mchangamkieni huyo, ona no mumuhure
Na mawe na mahiga ta Stefano.
one tondũ mũhunjia kana ahunjia nĩo matũmĩte gũkorwo kwĩna aici, tondũ gũtangĩrĩ na aici ahunjia takorwo nĩ mahunjirie ũhoro wa watho wa Ngai,
Eh. Aha. Nĩguo. Ĩĩ. Eh. Nĩma.
gũtingĩrĩ na mũici.
Gũtigĩrĩ ici.
Mũici egũkiuma kũ?
Nĩma.
Sasa mwizi atatoka wapi?
Hakuna.
Ndugu yangu, angĩkiuma kũ?
Hamna kamwe. Angĩonekana.
Ndangĩonekana.
Ĩĩ.
Kwa hivyo ikiwa sheria,
Aha.
kwa hivyo hii mulika
Aha.
mwizi iliwekwa mahali hapa, serikali ikagharamika mabilioni ya pesa, serikali ikagharamika mabilioni ya pesa, ikanunua mataa, ikaweka hii kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya mtu ambaye asiyekutakia mazuri, huyo mwizi.
Ah. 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 Eh. Mhm. Eh. Mm. Eh.
Sasa nikasema ya kwamba
Aha. Ah.
polisi katika kitengo cha userikali
Ah.
ndio maana ako kazini kwa sababu ya kushika mwizi.
Mm.
Kwa hivyo usikuwa unajiuliza ati polisi kwani ni nani? Mũthigari eho nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Bookshine.
Biũ.
Mwici egutio, mwizi aondolewe.
Nĩma. Mm.
Na sasa hata mimi ningeulizwa kwanza between huyu ambaye ni mwizi ameiba na pasta,
Ah. Aha. Ah. Ah.
nani anaweza pelekwa jela?
Anape akasema mhubiri.
Mimi ningeulizwa ningesema ni mhubiri, kwa sababu ni yeye alifunza kuwa sheria ya Mungu iliisha.
Mm. Iliisha. Eh.
Sasa mwizi akajionea nafasi ya kuiba.
Ya kuimba.
Kwa hivyo nikasema ya kwamba kwanza changamkieni huyo ambaye anayesema sheria ya Mungu iliisha. Kwanza hata mnaweza mpiga. Jinsi ambavyo mwizi akipelekwa kwa jela anafanyangwa, hata huyo mtandikeni.
Aha. Mm.
Kwa sababu hiyo,
Mhm.
acha nikuambie, washirika wananga shida. Kuna mtu ambaye hata anashidia kutuuliza, kwani kazi yenu ni kupiga wahubiri? Ndio, kwa sababu hao na si kuwapiga, ni kuwapiga na neno jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu hao ndio wamefanya sheria ya Mungu ionekana ni kitu ambacho
Mm. Aha. Haifai.
haifai.
Eh.
Ati ukiambiwa ushike sheria unasikia ni kama unaambiwa, unasikia ni ugumu sana.
Aha. Mm.
Sasa wahubiri ndio walifanya hiyo kazi. Hebu nisaidie tusikie hapa kuna sheria nyingine mpya ambayo ilikuja.
Aha.
Nisaidie Zaburi 89 mstari wake wa 34, 89 mstari wake wa 34, Zaburi ama Psalms. Tusikie ama hilo neno ambalo lililotoka kinywani mwake, kuna siku ilifika ikabadilika.
89.
Hiyo sheria ambayo iliyotoka kwa kinywa cha Mungu, tusikie ama kunayo siku moja ambayo ilibadilika.
Aha.
Zaburi 89 mstari wake ni wa 34, tukimalizia.
Nasema hivi,
Inasemaje?
mimi sitaliharifu agano langu,
Mungu mwenyewe anasema kwa kinywa cha Daudi, mimi sitalihalifu agano langu,
sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Atirudia, rudia tena kwa sababu mtu ambaye hajasikia.
Zaburi 89:34.
Inasemaje?
Mimi sitaliharifu agano langu,
Mungu mwenyewe anasema ya kwamba yeye hatalihalifu agano lake.
sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe kwa kinywa cha Mungu tukasoma katika Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 13 hadi 14.
Aha. Aha.
Ikazungumzia kinywa cha Mungu kikazungumzia kuhusu amri 10 zikaandikwa katika bao mbili za mawe, kikazungumzia kuhusu maagizo na kikazungumzia kuhusu hukumu za haki.
Mhm. Aha. Aha. Mhm.
Sasa hiyo ndiyo neno lililotoka kinywani mwa Mungu.
Mhm.
Yeye anasema ya kwamba hata libadili neno lolote lililotoka midomoni mwake.
Ah. Hata libadili. Mhm.
Kwa hivyo usije kafikiria ati sheria Yesu alipokuja ati aliondoa. Hiyo ni uongo, uongo mtupu. Na ũcio nĩ mũcene wa kanua.
Nyama.
Koguo Jesu ndokire kũgarũra watho, ndokire kwehutia watho, no okire kũũhingia.
Ndokire kũũnina. Okire kũhingia.
Hebu nisaidie Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza, tusikie ama Musa ni yeye aliongea ama ni Mungu mwenyewe alizungumzia hayo kuhusu hizo amri.
Mhm.
Inasema nini? Kutoka 20 mstari wake wa kwanza.
Sema.
Tusikie ama ni Musa huyo ambaye, na nikasema ya kwamba sheria haikuwa ya Musa, ilikuwa sheria.
Mhm. Aha.
Musa alikuwa mjumbe kama wewe, kama mwingine.
Aha. Mm.
Pia Yeremia alikuwa mjumbe. Pia Danieli ni mjumbe katika cheo cha unabii. Hebu nisaidie na hicho kitabu.
Kutoka ni 20 mstari wa kwanza yasema,
Inasemaje?
Elohimu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema, nani?
mimi ni Yawe.
Hebu rudia, rudia. Mungu,
Elohimu akanena maneno haya yote akasema,
wamezoea Mungu, achana na Elohimu. Elohimu ni jina lingine ambalo halifai hata katika Biblia.
Mungu akanena akasema, Mungu akasema maneno haya yote akasema,
Mungu mwenyewe si Musa.
Mungu.
Mungu Ngai akiaria maũndũ maya mothe akiuga ti Musa
Aha. Mungu.
na ti guka wa mũndũ kana cũcũ, nĩ Ngai ke mwene aririe na kanua gake akiuga atĩ, akasema nini?
Mungu mwenyewe. Aha. Kanua gake. Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Twende amri ya kwanza mstari wake wa 3.
mimi ni Mungu, mimi ni Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri.
Soma mstari wa 3 kwa sababu ya wakati.
Usiwe na Mungu mwingine,
Amri ya kwanza, Mungu akasema usiwe na Mungu, usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine ila yeye.
usiwe na miungu mingine ila mimi, ila mimi.
Hiyo ni amri ya kwanza. Mungu akaagiza kwa kinywa chake, usiwe na miungu mingine ila yeye.
Aha. Aha.
Acha tujue ama kunaye Mungu mwingine kwa dini, kunaye Mungu mwingine makanisani.
Eh. Aha. Mhm. Ah.
Hebu nisaidie na kitabu. Naye Yesu akashuhudia hiyo jambo.
Aha.
Yesu mwenyewe akashuhudia hiyo jambo.
Ah. Ah.
Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 23 mstari wake wa 9. Unasemaje? Kwa hivyo ni amri ikasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu kuna mtu ambaye anasema ati Biblia isomangwi na mwili wa damu na nyama, ati inasomangwa na kiroho. Wewe chunga sana.
Tatu ngapi?
Ikiwa imeandikwa tree Biblia na gazeti iandikwe tree, hauwezi soma vingine, utasoma hivyo tu.
Aha. Eh. Eh.
Kwa hivyo amri ya kwanza Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha. Aha.
Ehe. Haya, naye Yesu akashuhudia Mathayo 23 mstari wake wa 9. Mathayo 23 mstari wake wa 9. Acha tujue ama saa hizi kunaye Mungu mwingine kanisani.
Inasema Mathayo 23:9, wala msimuite mtu baba
Ehe. Inasemaje?